Wa Manara TV, wageni waalikwa kwa ajili ya siku maalum kabisa 100 Days of Manara TV wanaendelea kujitokeza hapa maeneo ya Bahari Beach kuhakikisha kwamba wanaenjoy na vijana wao pamoja na Manara mwenyewe ambaye ameweza kualika. Na pembeni yangu ni Lukamba Lukawise, karibu sana.
Asante sana kiongozi.
Umependeza kweli kweli.
Ah, asante. Na, you know, si unajua.
Nani kahusika?
Ah, mama mtu. Nyie wenyewe wa Mbeya nyie.
E bwana Lukamba, first question ni kwamba naona umeongozana na mtu aisee, mmependezana kweli kweli.
Asante sana.
Watanzania wangependa kumfahamu kwa uchache.
Ah, ni zaidi ya mwanamke. Superwoman.
Actually ni superwoman kweli kweli.
Mwanamke wangu ametulia. Mama yenu.
Mama yetu.
Subiri.
Watanzania tunajua wagumu kuelewa.
Tulia. Na mtu anataka kufanya utambulisho wake vizuri.
Basi tutulie tusikilize.
Bado tupo hapa tunakiendea, tutakisanua tu.
Ndio.
Mama yenu, mwanamke wangu. Yeah, hiyo hivyo.
Bwana Lukamba, hongera sana, mziki wako sasa hivi unazidi kukua kadri ya siku hadi siku, sio kwenye kuimba tu, una shake sana.
Kiukweli nimejipanga.
Ndio.
Nimejipanga vizuri kukomeshana na watoto wadogo. Unaelewa eh? Niko vizuri, nafanya sana mazoezi kila aina, kudance, kuimba, kufanya nini, yani kila aina na kwa sababu watu walikuwa wanategemea kwamba Lukamba, si unajua tunajua watu wakishakuzoea kwenye photography hivi na hivi wanakuwa wanajua kabisa bwana labda hivi na hivi. Sasa nataka kuwaonyesha kwamba yule mliokuwa mnamfikiria so huyu ni wa design, yeah.
Watu wanasema mbona Lukamba nyimbo zake nyingi ni ya mapiano mapiano, hajigusii huku kwetu kwa zamani huku tulipotoka.
Bro, mimi kuimba nishaimba sana. Nishaimba sana. Sema sasa unajua kipindi hicho ukiwa unaimba watu wanakuwa kuzingatii, wanakuwa wanaona kabisa mm. Unaelewa? Tabadilisha mziki lakini sio sasa hivi. Sasa hivi na sio kwamba eti mimi nategemea piano peke yake, hapana. Mimi sio msanii wa piano. Ni msanii ambaye nafanya mziki tofauti tofauti, kila ladha tofauti tofauti, lakini inategemea na time. Soko liko vipi? Soko liko kwenye piano, unapiga piano bro. Mimi naendaga club. Mimi ni mtu ambaye naenda club. Ukienda club kinyimbo za slow uzisikii. Yaani nyimbo za slow tu wamekula ganzi hivi mzee, yani kama umewachoma ganzi fulani hivi.
Tulia, wamechill.
Kwa hiyo unaangalia kwanza unaona sasa hivi ni mziki wa amsha amsha. Sasa ikifika time tukienda mziki wa slow tutaenda slow, tutabana pua bro, mimi nabana pua balaa.
Kwa hiyo mashabiki wako watarajie ngoma mpya hivi karibuni tena ama?
Na baada ya ile kile kutoa video yake natoa EP.
Very soon.
Very soon ngoma tano kali zote, hamna mbaya hata hii. Yaani mimi kutoa nyimbo mbaya ishapita. Nyimbo mbaya ni bosi.
Kwenye I say nyimbo mbaya boss.
Nyimbo mbaya ni bosi tu peke yake.
Nishacha mapenzi siku hizi.
Siku hizi natafuta hela. Idara kila sehemu mzee, ile ni hit moja kubwa sana. Malawi wapi, Uturuki, sisi kila idara, Mombasa, Kenya wapi. Sio mchezo mdogo wangu. Yeah.
Unatarajia kumwona labda Lukamba sasa hivi kuvuka boda kwenda kupiga show nchi kama labda kama hivyo Malawi, utajisikiaje bro?
Kiukweli nitajisikia vizuri kwa sababu sio itakuwa kama ni mara yangu ya kwanza kufika Malawi, lakini itakuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda kama msanii. Vizuri zaidi kuonyesha ukubwa zaidi. Yeah.
Watu wanasema kwamba Lukamba he is a teacher kwenye upande wa kupiga mapicha, mavideo nini na nini. Hawatarajii kumwona Lukamba tena kurudi kumpiga picha msanii yoyote mkubwa au kiongozi yoyote, ama ndo shabaki kuwa mwalimu sasa hivi?
Nimeshasema chini ya milioni 10 mimi kiukweli hawezi kufanya kazi na mimi kama msanii. Milioni 10. Ukiona anafanya kazi na mimi unajua ana hela.
Yaani milioni 10 unataka ulipwe vipi?
Hivyo. Milioni 10 ni nilipo, yani ni cash, yani cash milioni 10 ndio naweza nikafanya kazi na msanii. Tofauti na hapo siwezi.
So expensive, eh?
Yeah, I'm expensive, yeah, bro.
Lukamba ambaye ameachana sasa hivi na masuala mazima ya upigaji picha na amebaki katika sekta ya kufundisha vijana wenzake ambao na wao wana ndoto ya kufika pale Lukamba alipofika. Tumtarajie Lukamba kwenye upande wa musician baada ya miezi kadhaa na miaka kadhaa atakuwa katika level gani?
Level kubwa. You can imagine kwamba na kama mwaka, lakini utaona level nilofika. So after 2 years, 3 years niko mbali zaidi. Na focus kwenye international zaidi. Focus kwenye international, na ukiangalia muziki wangu mimi umekuwa international kabisa yani. Kwa hiyo mimi na focus huko. Ndio kuna hela bro.
Kipindi unaacha sasa kabisa ni bwana, mimi sasa hivi kupiga picha bas kwanza na stop, nitaendelea kufundisha na mia moja kwa moja kwenye mziki. Akili yako ilikuwa ina sharp vipi na ulikuwa unaona utaweza kwa kiasi gani mpaka kwa hatua hiyo uliofikia?
Mimi huwa ni mtu ambaye huwa najaribu sana na naamini kwamba kwenye kila kitu nachokifanya nakifanya kwenye 100%. So akili yangu ilinituma kwamba mimi lazima nitafanikisha na nitafanikiwa. So mimi huwaga sio mtu wa kukata tamaa. Yaani mimi ni mtu nikininuia la kwangu mzee linakuwa. Yeah.
Msanii yote mkubwa ambaye tutarajie ngoma yake na wewe?
Wakitokea wakubwa tutafanya. For now acha nifanye, nipambane kwanza, nionyeshe ukubwa wangu yani.
Basi mimi nimalizie kwa kusema mmeendana sana na karibuni katika 100 Days za Manara TV.
Asante sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa support yenu.
Yes, ni Luka Wise ambaye miongoni mwa waalikwa katika siku hii ya leo ambao wanaenjoy kweli kweli. My name is Pablo Almas, tunaendelea kung'ata ng'ata. Bye.